Nukta ya 29 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona mbingu ikiwa safi sana, haina mawingu kabisa, nyeupe, rangi ya samawati kabisa ndio inaonekana, hakuna hata kijiwingu, hakuna kitu gani, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba atapata kheri nyingi sana na neema nyingi sana. Ama nukta ya 30 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anapanda mbinguni akiwa kasimama wima, umepanda mbinguni kwa umesimama wima kabisa, umenyooka, hujapinda, basi njozi hiyo nakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata hasara ya mali maishani mwako na utapata upungufu wa mwili. Ama nukta ya 31 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kapanda mbinguni na hajui.